Ni kama kebo kwa lugha ya kutamkika, ili kutoa mfano, ni kama waya kubwa. Kwa kuna liwaya limetoka chama limekwenda NIDA, kuna liwaya limetoka chama limekwenda Tume ya Uchaguzi. Nasema hivi kwa kusikitika, kwa sababu
INEC ya kanusha madai ya mfumo wa uchaguzi kuunganishwa na NIDA na chama baada ya kauli ya aliyekuwa katibu mwenezi wa CCM ndugu Humphrey Polepole. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imetoa taarifa ambapo na inukuu: taarifa kwa umma kuhusu upotoshaji wa kuunganishwa kwa mfumo wa uchaguzi na mifumo mingine. Ipo taarifa ya upotoshaji na uongo inayosambaa katika mitandao ya kijamii inayoeleza kwamba mfumo wa data za uchaguzi unaotumiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi umeunganishwa na mfumo wa NIDA na chama kimoja cha siasa na kwamba zoezi la upigaji kura au uchaguzi limeshamalizwa. Napenda kutoa taarifa kwamba taarifa hiyo siyo sahihi, ni upotoshwaji na uongo kwa sababu zifuatazo. Moja, taarifa hizo za uongo na upotoshaji zinaenezwa na mtu ambaye hana uelewa na ufahamu kuhusu mfumo wa uchaguzi. Pili, daftari la kudumu la wapiga kura halijaunganishwa na mfumo wowote wa serikali au taasisi binafsi kwa madhumuni ya upigaji kura. Tatu, mfumo wa upigaji wa kura huhesabu kura na kutangaza matokeo hautumii mfumo wa aina yoyote wa kielektroniki. Nne, mfumo wa upigaji kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo hutumia utaratibu wa kawaida. Tano, baada ya kukamilika kwa zoezi la uboreshaji wa daftari, vyama vya siasa vilikabidhiwa daftari husika linaloonyesha idadi ya wapiga kura walioandikishwa kila kituo. Sita, mawakala wa upigaji kura kutoka kwenye vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi hutumia daftari husika kuweza kutambua mpiga kura anayefika kituo kwa ajili ya kupiga kura. Saba, mfumo wa upigaji kura kwa Tanzania, mtu aliyeandikishwa katika hufika mwenyewe katika kituo cha kupigia kura na kuonesha kadi yake ya mpiga kura iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jina lake husomwa kwa sauti na msimamizi wa kituo ili kuwawezesha mawakala wa upigaji kura kujiridhisha iwapo mtu huyo yupo katika daftari walilopewa. Baada ya uhakiki huo ndipo mhusika hupewa karatasi za kura ili aendelee na utaratibu wa kupiga kura. Na nane, ifahamike kuwa kitambulisho cha taifa hakitumiki kupigia kura, bali kadi ya mpiga kura pekee iliyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kuhakikiwa ndiyo inayotumika wakati wa upigaji kura katika vituo Vya kupigia kura. Tume inawasihi wananchi na wadau wote wa uchaguzi kupuuza uongo na upotoshaji huo, na anayesambaza ana lengo la kuzua taharuki na apuuzwe kama wapotoshaji wengine. Aidha, katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, taarifa zote sahihi kuhusu tume zitapatikana kwenye vyanzo rasmi ikiwa ni pamoja na tovuti ya tume na kurasa za tume kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa hii imetolewa na mkurugenzi wa uchaguzi Kailima. Hii ni taarifa ya tume kukanusha madai ya ndugu Humphrey Polepole aliyekuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kuhusu mifumo ya uchaguzi kuunganishwa na kitambulisho cha NIDA, vile vile na mfumo wa Chama cha Mapinduzi.